Daniel Wanyeki, wagwan wadau. So kuna mzee anaitwa Daniel Wanyeki na inabaki alikuwa imprisoned 207. 207 I think nilikuwa class 1. We 207 ulikuwa wapi? So 207 huyu mzee alipigwa sentence ya miaka mbao, alafu somewhere along the way ikaapiliwa ikakuwa life imprisonment. So 17 years later sasa, which is 2024 leo sasa, huyu Daniel Wanyeki aliachiliwa over kupatikana hakuna kesi, hakuna makosa alikuwa amefanya. So hii story inaanzaje? So hii story inaanza hivi, kuna mtoi wake fulani, mademu wawili, mmoja alikuwa 7 years as at hiyo 207 na mmoja na mwingine alikuwa 9 years. So hawa watoi wawili walipiga mradi pamoja na wazazi na watu wengine of course wenye wako hapo hivyo, na wakaekelea huyu mzee anaitwa Daniel Wanyeki that alidefile hawa madem. So unajua kwanza wewe mzee ukiingia kwa koti na kesi ya defilement mzee, unajua hiyo ni ngori, hata itakuwa ni ngumu hata wewe kusikizwa sana. So kitu inanishtua sana na hii story, okay, acha kwa tuendelee. So the reason yenye walifanya hii defilement yote ni ati walikuwa wana argue over a 50 million estate. So sijui kama huyu mzae kukuwa hapo au wenye walimwekelea hawangeweza kuiona, ama huyu mzae ndio alikuwa rightfully kuiona, so akaona the best thing kwanza ni waende wamweke ndani ndio wabaki nayo. But sasa in the recent times au madem I think, sio I think, wamekuwa wakubwa. Kama huyo alikuwa miaka 7 207, sasa naona ni mtu ako 24, hata actually ni almost age mate yangu. So ni mtu akili inamwambia ni aje mazee ulikoseanga place fulani. So hasa ikabaki tena wameenda kwa koti wakabonga wakasema ni aje hapa tulidanganya bla bla bla, na huyu mzae akaachiliwa. Now kitu sielewi ama sijui hapa hivi Kenya ni, is there a law enye inaweza punish huyu mtu mwenye alikuwekelea ukafanya hiyo nini? Job imagine kama huyu mzae as at time yenye alikuanga anawekwa ndani alikuwa 30, na mzee ako miaka 30, huyo ni kijana mdogo sana. Huyu mzee amekaa ndani miaka 17. So imagine huyu mzee anatoka akiwa na 47. Imagine mzee mwenye huyu mzee aliacha akiwa na miaka 30 huku hivi nje, saa hizi huyo mzee ako wapi in life? Mark you, sasa huyu mzee anakuja kuanza life yake from zero. Now forgivement ina forgiveness ni forgivement ama ni forgiveness, hiyo inakuanga ni kitu fiti sana juu sasa utapata mzee kaa huyu hata alishawasamea juu kwanza ni kitu yenye yeye hakufanya. So aliachiliwa akaenda scot free na akaenda mtaani. But sasa this got me thinking, hebu imagine ni watu wangapi, tuseme tu wanaume, now that mimi naongelelea kuhusu story ya mwanaume, ni wanaume wangapi wenye wako kwa hizi koti over cases kama hizi zenye si za ukweli? Na kitu sasa yenyewe inanishangaza sana na judiciary ama ndio na hilo yetu, as in hawa wasee wanaweza kuwa sure kabisa haujafanya kitu, lakini lazima utoe evidence. So kama evidence yenye walitoa kwa hii kesi ya huyu mzae ilikuwa ni gani? Juu manze hiyo wamemfanya mbaya. Unaona, imagine miaka 17 bana. Asa si wanakurudisha kama mimi niko 23 saa hizi, nikiweze kwa ndani miaka 17 mzee, shit, natoka nani nikiwa na miaka 40, all of that juu mtu alikuwekelea juu ya property. Mtu anaweza kuweka jela, hata ni mtu anaweza kuua. Mimi hata huyo Daniel hata hafai ningekuwa huyo Daniel hata singe link na hiyo familia tena, naenda na waacha, naenda naanza vitu zangu zero bana. Mtu anaweza kuweka jela, huyo ni mtu anaweza kumada.